Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika chaneli yetu ya maisha ya watakatifu. Na leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yustino ambaye ni mfia dini au shahidi, lakini pia mwalimu wa kanisa. Mtakatifu huyu alikuwa na kiu sana ya kufahamu ukweli, kufahamu hekima ambayo baadaye aligundua kuwa inapatikana kwa Mungu pekee, na baadaye aliweza kufa kwa ajili ya imani yake. Na tunaweza tukajifunza pia kwake mambo hayo mawili. La kwanza ni hilo la kupenda kutafuta, kujua na kushuhudia ukweli. Lakini jambo la pili, kama ambavyo tunajifunza katika wafia dini wote, ni swala la kuweza kuvumilia mateso hata ikibidi kifo kwa ajili ya imani yetu. Na leo mtakuwa pamoja nami Frateri Daudi Wiranga kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, anayesoma mwaka wa 4 wa masomo ya teolojia Seminari Kuu ya Kipalapala Mtakatifu Paulo Mtume. Mazingira na wakati ambapo Mtakatifu Yustino aliishi, Wakristo walikuwa wanaonekana kama kikundi kidogo cha watu ambao walionekana kama wana mapinduzi, ambao wanapinga tamaduni ambazo zilikuwepo katika nyakati hizo. Wakristo wengi walitoka katika Uyahudi na upagani. Kumbe basi Wakristo walichukiwa na wapagani pamoja na hawa Wayahudi. Kumbe Wakristo walikuwa kama hawana msaada mwingine. Basi katika mazingira hayo Mtakatifu Yustino pamoja na watakatifu wengine, na kwa sababu imani ya Kikristo ilikuwa haieleweki kwa watu, ilikuwa kama kitu kipya, kwa hivyo hawakueleweka sana. Ndipo kuna watakatifu kadhaa na Wakristo wengi ambao wanaitwa wanaapolojia, ambao walikuja kwa ajili ya kutetea imani na kuelezea ukweli wa imani ya Kikristo. Basi baada ya hapo tunaweza sasa tukaangalia maisha ya Mtakatifu Yustino. Huyu yeye inakadiriwa kuwa alizaliwa takriban mwaka 100 baada ya Kristo katika mji wa Flavia, Asia Ndogo, na alipenda sana kujifunza falsafa kwa sababu alikuwa na kiu ya kufahamu ukweli, lakini pia alipenda sana kutafuta hekima. Kwa kweli tunaweza kusema Mtakatifu Yustino alikuwa msomi kadiri ya elimu ya wakati wake. Alikuwa msomi na alifahamu kwamba alifahamu mambo mengi sana, lakini hakumjua Mungu. Baada ya kukutana na kujadiliana na Mkristo mmoja, Mtakatifu Yustino aliweza kufahamu kuwa anachokitafuta na alichokuwa na kiu ya kukipata maishani mwake kinapatikana tu katika Mungu, kinapatikana tu katika imani ya Kikristo. Ndipo hapo sasa alianza kusoma kwa kina Biblia Takatifu, hasa maandiko ya manabii, na baadaye aliweza kubatizwa, akaongoka na kubatizwa mwaka 130. Baada ya kubatizwa, Mtakatifu Yustino aliweka maisha yake yote na alijitoa kwa ajili ya kujifunza imani ya Kikristo na kufundisha na kuishuhudia imani hiyo. Hivyo alisafiri hadi Roma ambapo aliweza kuanzisha shule kwa ajili ya kuwafundisha Wakristo kutetea imani yao, kuielewa na kuishuhudia. Lakini pia hakusita kujadiliana na kuwaelekeza hata viongozi wa kisiasa wa nyakati zake, wafalme na wengine wengi wakubwa. Inaonekana pia aliwahi kukutana na mwalimu wa Kiyahudi ambaye alijadiliana naye kuhusiana na uhalali wa Agano Jipya lililokamilisha Agano la Kale kwa takribani siku mbili mfululizo. Mtakatifu Yustino alijaribu kwa kina kuonyesha kuwa Wakristo hawakuwa na kosa japo walikuwa wanateswa, wala Wakristo hawakuwa maadui wa dola za nyakati zile. Na licha ya juhudi hizo, bado Mtakatifu Yustino na yeye mwenyewe alionekana kama mhalifu. Kwa hivyo baadaye alihukumiwa, akawekwa gerezani na kisha akakatwa kichwa mnamo mwaka 165. Wapendwa, Mtakatifu Yustino hakuwa padre, lakini anapewa heshima kama baba wa kanisa. Kwa baba wa kanisa, kwa nini? Kwa sababu kanisa lilitegemea na linaendelea kutumia mafundisho yake kwa kina katika kuelezea imani. Na Mtakatifu Yustino anaheshimika pia kama mwanateolojia wa kwanza, lakini pia msimamizi wa wanafalsafa wa Katoliki. Alitambulika kama mtakatifu tangu karne za mwanzo za kanisa. Wapendwa, kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza katika maisha ya Mtakatifu Yustino, lakini napenda tuangalie jambo moja au mawili. Na jambo la kwanza ni hamu aliyokuwa nayo ya kutaka kufahamu ukweli. Na tunajua kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima, Yohane sura 14 aya ya 6. Kwa hivyo Mungu ndiye ukweli. Kwa hivyo Yustino aliweza kugundua kuwa ukweli anaotafuta huko kwa Mungu. Je, sisi katika nyakati zetu, nyakati ambazo tuna vyanzo vingi vya habari, mitandao ya kijamii, tuna walimu wengi wanafundisha, tunawezaje kujua nani anatuambia ukweli? Na je, tuna kiu kiasi gani ya ukweli? Wengi wetu katika nyakati hizi hatuna kiu ya kutafuta ukweli. Tumeshiba dunia, tumetosheka na mambo ya dunia, na hivyo hatuna kiu ya kumfahamu Mungu. Kwa hivyo wengi hatumjui tunayemtumikia na tunamtumikia tusiyemjua. Wakristo wengi wakijitahidi sana katika familia zao, utakuta wana Biblia, labda na chuo kidogo cha sala, hawana vitabu vingine vya kujifunza imani, au pengine wanaweza kukaa muda mrefu bila hata kushiriki semina, makongamano, warsha na vipindi mbalimbali vya mafundisho ambavyo vinaweza kuendelea kuwakuza katika imani na kuwajenga. Kumbe kwa sababu ya kukosa pia hamu ya kutafuta ukweli, kukosa njaa na ukweli, basi pia juhudi zetu za kutafuta ukweli zimekuwa ni ndogo. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 6 inatuambia kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kumbe ni wale tu wenye njaa ya kutafuta ukweli ndio ambao wanaweza wakaupata. Na hata Bikira Maria katika Luka 1 aya 53 anasema kwamba mwenye Mungu amewashibisha wenye njaa, lakini matajiri ameondosha mikono mitupu. Kumbe wapendwa, tusitosheke na dunia hii, bali tuzidi kumtafuta Mungu, hata ikibidi kuvumilia mateso makali, hata kifo, kama ambavyo Mtakatifu Yustino aliweza kuvumilia. Hiyo ilionyesha kwamba ana kiu na Mungu kuliko maisha ya hapa duniani. Kumbe na sisi tuige mfano huo bora, tusije tukajikuta badala ya kuepuka kusimamia ukweli, sisi bila hata kutishiwa kifo tunaamua kuikana imani na kumwacha Mungu, kwa mfano kuingia katika dhambi za mauti ambapo tunatengana na Mungu. Kumbe ndugu zangu, tunajifunza kutunza ukweli, kuushuhudia na kuueneza kwa wengine, kwa sababu hatuwezi tukaeneza ambacho sisi wenyewe hatujakifahamu. Basi tuzidi kumwomba Mtakatifu Yustino na kuiga fadhila ambazo aliziishi tunapoendelea kumtumikia Mungu katika maisha yetu ya Kikristo na katika jamii hii na wakati huu wa utandawazi tulionao katika dunia yetu. Tutunze ukweli, tuufahamu ukweli nao utatuweka huru. Mungu atubariki sote. Mtakatifu Yustino Mfia Dini, utuombee.